Dakika 90 za mchezo wa Azam, mchezo wa Simba dhidi ya Azam kukamilika na mchezo huo kuisha kwa sare ya 2-2. Tunapata tathmini ya watu mbalimbali ambao wanauzungumzia mchezo. Hapa tuko na Bigi ambaye ni shabiki wa Simba kindakindaki ambaye naye atuzungumzia mchezo. Mwanangu, inakuwaje?
Fresh.
Fresh. Dakika 90 zimekamilika, sare ya 2-2 na mlikuwa mna matumaini makubwa sana kwenye mchezo. Kwanza mchezo huo unauzungumzia?
Mimi nasema mchezo ulikuwa mzuri afu ulikuwa mgumu vile vile. Wachezaji wetu wamepambana, lakini Mwenyezi Mungu amejalia sisi kupata sare, si haba tumepata sare. Tumeambulia pointi moja. Nadhani mapambano bado yanaendelea, mapambano yanaendelea na tuna harakati za kutetea ubingwa wetu na uwezekano ni mkubwa sana wa kuweza kutetea ubingwa wetu.
Mnaonekana mlikuwa na hali kubwa sana na mkiamini kwamba mnaweza kushinda kwenye mchezo huu wa leo. Mnahisi Simba mlikuwa mawapi kama timu?
Yaani ukizungumzia hali kama hali, sisi kama mashabiki kwa pamoja na wachezaji lazima tuingie na hali kwenye game yoyote, hata kama sisi tukiingia finali klabu bingwa, kazi yetu sisi kama mashabiki lazima tuje na morali kuhakikisha kwamba timu yetu inapata matokeo chanya. Kwa hiyo kama inapotokea kwamba tunapata matokeo hata ya sare, ni sehemu ya mchezo, afu sisi tunaendelea na mapambano kama kawaida. Sisi hali na morali kwa juu ni kawaida yetu Simba yani.
Wapinzani wenu wanajinasibu kwa maana da Young Africans kwamba wao wamekaa juu na msimu huu ni wa kwao. Wewe kama shabiki wa Simba unaweza kwa.
Mimi nachoambia hao kama wanajinasibu kukaa juu sio kuchukua ubingwa, kwa sababu unaweza ukaa kileleni afu kombe usichukue vile vile. Mimi naamini kwamba kuchukua kombe kuna harakati na hizi ndo harakati zenyewe. Kama yeye anajiona hajafungwa, lakini naamini kufungwa kupo tu. Kufungwa kupo, kama hata jana alienda kucheza game ya kirafiki akiamini kwamba hata ile anaweza akashinda, lakini kwa bahati mbaya akafungwa. Kwa hiyo hata kwenye ligi ataamini kwamba anashinda, lakini swala la kufungwa lipo tu. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba swala la Simba sisi kutetea ubingwa ni swala, yani ni lazima sema ubingwa wetu tutetee.
Ila lakini tuseme leo kiporo cha leo kimechacha.
Akijachacha.
Kwa nini hakijachacha wakati ni sare ya 2?
Tungefungwa tungesema kimechacha, lakini sare ni sehemu ya mchezo kwa sababu Azam ni timu nzuri na tumegawana pointi moja moja, sio mbaya.
Bana, tunaendelea kupiga story na watu mbalimbali, hasa mashabiki wa mpira. Mwanangu, inakuwaje?
Safi safi, kwema.
Fresh, dakika 90 zimekamilika, Simba 2 Azam 2. Kwanza unauzungumziaje mchezo?
Mchezo ni bora kutokana na timu zimekutana zote ni bora. Ila kutoka vyote Simba tumecheza vizuri kuliko Azam kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Simba tumecheza chini ya kiwango, inategemekana kocha amekuwa anajaribu ile mechi kipindi cha pili. Sawa, akaona na wachezaji wetu kiujumla wanapenda sana kulizika kwenye game. Sio game moja. Yaani game hizi nyingi tu wakipata nafasi kipindi cha kwanza kishinda goli moja mbili wanakuwa wanalizika. Hasa ile itikadi si mashabiki tunaumia, sisi tunatoka maskando kuja huku tunataka matokeo. Alafu unakuja huku mtu analeta mpira wake wa show game, kila mchezaji superstar. Wenzetu Utopolo mpira wao, hamna mchezaji wala superstar, lakini wanajituma mwanzo mwisho, jasho zinawavuja, wanapiga mpira wa kazi. Ila si mashabiki wa Simba, eti mashabiki wa Simba sisi tunaumia, tunaumia sana. Kutokana na mechi kama hii hapa, umeona hii? Hii mechi iliisha. Mechi iliisha kipindi cha kwanza imeisha yote.
Kipindi cha kwanza tu game over.
Umeona? Hasa mtu wachezaji watuleta mpira wa kistar, sisi tunaumia, sisi tunatoa hela zetu, tunanunua jezi, tunakuja uwanjani, tunaacha mambo yetu, hapo tunakuja kutolea mpira sare.
Kipindi cha kwanza.
Kiukweli sisi tunaumia sana.
Wewe kama shabiki kabla hujaondoka, unadhani tatizo la Simba lilikuwa kwenye upande gani? Yaani huo uzembe ulikuwa unafanyika kwenye upande gani?
Utatizo la Simba uzembe kwa unafanyika kwenye wachezaji, wachezaji walikuwa wanalizika kipindi cha kwanza walivyoenda off time, walivyoingia vumba kwa kubadilisha nguo, walikuwa wanajua mechi ishaisha. Kumbe ile mechi ni bado ni ngumu, na yule kocha wao Andamina akacheza mpira, akaweka wachezaji wake chini. Mpira unaokuja tuchezeni kwa kufunguka. Kipindi cha kwanza walikuwa wanatuogopa Simba, kwa tuheshimu. Kipindi cha pili wamefunguka na kufunguka kweli kocha itikadi zake zimetiki. Ila katika mpira tumecheza kipindi cha pili wametuelemea sana.
Mimi naitwa Isa almaarufu Kibandiko.
Isa almaarufu Kibandiko, dakika 90 zimekamilika. Yanga 2, Azam 2, Simba 2. Dakika 90 hizi wewe kwako unaweza ukazungumziaje na dakika 90 ambazo zilikuwa zina matumaini makubwa sana kwenu nyinyi?
Dakika 90 tumeziona. Sisi wana Simba tulitegemea kwa mpira uliochezwa dakika kipindi cha kwanza. Tulikuwa tunajua kipindi cha kwanza game itakuwa over. Yaani tunamaliza game kwa sababu tumepata nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia. Ushanifahamu? Sasa wachezaji wetu sisi Simba, yani wachezaji wa Simba wanavimba sana. Wanavimba sana, yani wanajiona masuperstar kuliko hata kina Cristiano Ronaldo, kuliko hata kina Messi. Umeona? Kwa nini hawapiganii timu ya Simba? Sisi tumepata goli moja. Kwa nini wanalizika? Kwa nini wanalizika?
Unahisi Simba baada ya kupata goli moja timu ili
Sio mechi hii, mechi karibu zote za Simba. Yaani Simba akishapata goli moja hawachezi ule mpira. Ushanifahamu? Yanga wenzetu hawana wachezaji wenye vipaji, lakini wanajituma. Lakini wachezaji wa Simba sisi hawana spirit. Kwa nini? Yaani spirit wachezaji wa Simba hawana, hawaipiganii Simba. Sisi ndio tunaumia washabiki. Ushaona? Yaani hawana spirit wachezaji kwa sababu ile game dakika 45 za kwanza sisi tulikuwa tunamaliza, sio chini ya goli tatu watu tumewapiga Azam, sio chini ya goli tatu tungewapiga Azam. Lakini wachezaji wenyewe wana relax. Umeona?
wewe kama mshabiki uliouangalia mpira ulikuwa unaona eneo lipi lilikuwa lina matatizo zaidi?
Eneo ni matatizo finish tu, yani umaliziaji. Kwa sababu mipira mbele ilikuwa naenda, lakini umaliziaji ndio kwa shida.